Tumefika sasa sehemu ambapo mafundi rangi wanaendelea kushughulika. Jamani, wanawake wa nguvu kabisa. Kama unavyoweza kuona tulizungumza hapa, kuna vifaa ambavyo wanavitumia kabisa special maalum kwa ajili ya usalama wa mafundi. Kama hivi ambavyo unavyoweza kuona hapa. Dada amesimama zake ameshikilia nondo, habari hana, lakini mimi nianze na dadangu hapa wa chini chini hapa mpakaji rangi. Tugeukie kamera kidogo. Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Hongera sana na majukumu yako ya kazi ambayo unafanya.
Asante.
Kwanza wewe kama mtoto wa kike, una washauri nini au unatoa wito gani kwa wale ambao wana mtazamo kuwa kupaka rangi ama kufanya kazi za ujenzi kama hivi ni shughuli za kiume?
Cha kuambia ni kwamba kazi hii ni sio kwa wanaume tupu. Kazi hii ni hata kwa kutoa, hususani kwa watoto wa kike pia inawafaa. So wasione kama vile ni shida kuja kufanya kazi hii kwamba eti ni ya kiume, hamna. Kazi hii ni nzuri, unaongeza weledi pia mwenyewe, ni nzuri.
Ni nzuri, kazi hii ni nzuri na dada ameipenda, inaongeza weledi, lakini pia imekupa fursa, au sio ujawa tegemezi kukaa nyumbani kusubiri vya kupewa, unajitafutia mwenyewe.
Kama hivi naitafutia mwenyewe, naendesha maisha yangu.
Umeshawahi kuwaza au kuwa na ndoto kwamba ukishatoka hapa na wewe unataka uwe na kampuni yako labda au sehemu yako?
Nishawaza tayari.
Sawa, asante sana. Mimi nikushukuru sana, endelea tu na majukumu yako na hongera. Lakini pia tuko na fundi mwingine yuko zake juu huku Chakusaga anaendelea kushughulika. Kama unavyoweza kuona jamani, rangi ni nzuri sana, rangi zinapendeza. Nyumba kwa kweli inavutia. Yaani hautojutia ukichagua Chakusaga kwa sababu ni watu ambao wanazingatia kila kitu kinachoipa nyumba yako thamani katika upande wa upakaji rangi, au sio? Mimi usinione muongo sana, wewe watafute tu, namba za simu ziko hapo, lakini pia mitandao yote ya kijamii wanapatikana Chakusaga, au sio? Niko na mrembo wangu mwingine huku yuko juu. Mambo?
Poa.
Mkono wangu sijui mfupi sana, sikufikiki hivyo, taratibu taratibu, lakini wewe ni fundi hapa bila shaka wa upakaji rangi, au sio?
Ndio.
Una yani sijui yani nikwambie vipi, maana mpaka mimi mwenyewe nimetamani hata nipande kwenye hizi ngazi. Ni yani nimehamasika kukuta binti kama wewe mwenyewe nikawa natamani jamani Chakusaga wanichukue wanifundishe shughuli za kupaka paka rangi hapa. Wewe kwani ulikuwa unawaza nini kichwani kwako mpaka ukaamua kuja kujiunga na shughuli nzima za kupaka rangi?
Yaani kwamba nili ile kwamba nachukulia kama kazi, kwa sababu kazi za ufundi wengi wanaamini kama ni kazi za kiume, lakini hapana. Hii ni kama kazi nyingine.
Ulishawahi kufanya kazi tofauti na hapa Chakusaga?
Hapana, kwa kweli hapa ndo sehemu ya kwanza na nimejifunzia hapa mpaka leo hii niko hapa.
Kumbe umejifunzia hapa?
Yeah.
Lakini umejifunzia hapa, umeanzia hapa, bila shaka utakuwa unafuatilia kazi nyingine, unaona watu wenye kazi moja huwa wanafuatiliana. Wewe unaona Chakusaga wamewaacha mbali sana watu wengine ambao wanapaka rangi kwa kiasi gani, kwa ubora wa kazi ambayo wanaifanya? Yani Chakusaga wao wana thamani gani kubwa zaidi au wanazingatia vitu gani sana vya msingi mpaka kazi zao zinakuwa nzuri hivi?
Chakusaga wapo vizuri kiukweli. Ukiangalia kwa kazi zetu na kazi za mafundi wengine, Chakusaga wako vizuri. Kwanza kazi zetu zinakuwa quality na tunazingatia usafi wa hali ya juu na ile tunakuwa makini tunavyokuwa kazini. Yeah.
Okay, mimi nikushukuru sana, endelea na majukumu yako, kazi nzuri. Jamani, bado tuko Chakusaga, tunaendelea kushuka kule chini, kuna kazi nyingine ambazo zinafanyika. Mimi nilikwambia bwana, Chakusaga ndio mabingwa na ndio wenyewe wa kazi hizi za upakaji rangi. Kama unavyoweza kuona jamani, nyumba ni nzuri, muonekano unavutia kuliko hata unavyodhani. Yaani nikwambie tu kwamba hiyo picha ambayo unaiona hapo imeng'aa nzuri, jengo zuri, limepakwa rangi, limependeza. Hiyo ni mara 10 ya ukiona live, tena zaidi ya mara 10. Wewe cha kufanya tu waendelee kufuatilia Chakusaga. Lakini bado tunaendelea kuzungumza na mafundi wengine, sio tu mafundi wa kike hapa wapo, kuna fundi wengine wa kiume ambao wapo, tunaenda nao kupiga story. Niko na mwenyeji wangu leo, tutazunguka mpaka basi, mpaka kieleweke, mpaka tuone kila kitu, kazi zote zinazofanyika huko.
Jamani, hili ni jengo lilopakwa rangi na Chakusaga, halijachorwa wala rangi hizi hazijabandikwa wala nini. Hii ni kazi ya Chakusaga ambayo inafanywa na mafundi pamoja na viongozi ambao wako very very quality. Kama unavyoweza kuona, tunapandisha tena ngazi. Huku tunarudi chini juu, maana mimi nimechanganyikiwa, sielewi. Huku ni juu ni chini. Haya. Tunaenda sasa kwa mafundi wa kiume. He. Huku sasa ndo nje kabisa ya mjengo. Okay, hapa ndo tunapandisha juu mwenyeji wangu kwa nani ambao mafundi wa kiume ambao nao wanapaka rangi huku juu, au sio? Aha. Wow, jamani jamani. Huku ndo sehemu nyingine ambapo mafundi wanaendelea kushughulika hapa. Hapa ndo ambapo utaalamu unaendelea kufanyika, au sio? Kumbe fundi kupaka rangi ni rahisi hivi tu, yani unachukua hilo brush unapandisha mkono na kushusha, au sio?
Ni juhudi na maarifa. Lazima uwe na juhudi na maarifa ndio upake rangi.
Okay, wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Sharifu Bakari.
Sharif Bakari.
Ndio.
Ukiwa katika shughuli zako hizi za upakaji rangi kama hivi, huwa unazingatia kitu gani ambacho kinaweza kufanya unapaka rangi lakini pia unaacha sehemu ikiwa safi kabisa? Maana mimi nimepita huko nimeona mmepaka rangi lakini maeneo bado masafi masafi.
Mimi nazingatia kwanza nina juhudi. Alafu pili Chakusaga ni wasafi kiufupi. Lazima uwe msafi ndio uweze kupaka rangi.
Yaani vifaa gani mnavitumia labda kuweka au kuvipanga ili msichafue sehemu nyingine ambayo haihusiki kabisa na kupakwa rangi?
Kuna maturubai maalum ambayo yanatumika kutandikia chini, na pia kuna vitu vingi sana tunavitumia kwenye usafi kama mafagio, vizolea vile. Kwamba kila sehemu kama ukitaka kufanya kazi lazima uiandae kwanza ndio uje ufanye kazi baadaye.
Maturubai yenyewe si ndo kama haya hapa.
Kama yasema hili kidogo tumelitumia sana. Ndio.
Lakini rangi yenyewe huwa hainani, haichubui mikono kama simenti.
Hapana, rangi haichubui. Rangi haichubui kabisa.
Kwa hiyo unapiga hapo fresh kabisa.
Kabisa.
Okay, basi asante sana, sisi tukuache uendelee na shughuli zako, tuende sehemu nyingine. Mambo ni mengi.